Nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu.
Kusumana. Sema hauwekagi mara kwa mara kwa sababu si hata hivyo huko kwa huwezi kuweka. Mimi mzako shazoea. Yaani hapa sasa hivi naona sina kucha sasa najionaje? Mume wangu. Karibu. Karibu chakula.
Asante, nimeshiba.
Pole.
Asante, ila natamani ingekuwa hivi kila siku. Naona kama wifi leo yuko vizuri.
Simama. Simama nyanyuka. Chap mzee. Oya. Wewe ndio ulikuwa wapi mwanangu? Unajua kabisa mission zinataka haraka haraka. Mwali wewe hapa.
Hiki nini? Mbona hatujakubaliana hivi?
Nisaidie kijana wangu.
Wewe. Muda mwingine ili upate haki unahitaji ufanye ukatili kwa watu washenzi kama huyu. Hivi si unajua Hussein ametekwa na marafiki zake huyu?
Hapana.
Mwenyekiti, sitaki nirudie mara ya pili. Naomba uniambie, Hussein katekwa na kina nani?
Mimi kama wewe tu sijui chochote. Naona maruerue.
Unasema? Haujui.
Nasema. Yasini, Sauda. Ndio. Yasini na Sauda ndio watekaji nyara.
Ndio huko wewe. Wewe bado mwali wangu wewe. Utawataja wote na wengine wanajificha. Ndio. Ondoke, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Utanigonga sasa.
Tuondoke bwana wewe. Sababu mwana gari sana.
Nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani.
Basi nenda kwa rafiki yako Hussein akukumbushe wewe ni nani. Ukishajitambua utarudi kwangu.
Mwenzake matatizo japo ambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne.
Yasini na Sauda, Yasini na Sauda.
Kata umeme sikumbuki mabaya mema.
Badara wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata lini. Hata ukinong'oneza nitasahau.
Mimi sio ndugu yako kufikiria. Mimi ni mfanyakazi tu. Nilikuja huku kuangalia wewe.
Ratiba ya mazishi ni msiba,
Kwani mimi ni nani?
ukimuona kama wewe mazuri anatenda,
Mimi ni nani?
mwani ana sifa kama sio yeye,
Mimi nauliza mimi ni nani?
nyumbani mambo haya dadi usingizi apati, waza hali yangu mimi nilipo, nipo fukweni, nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani.
Njoo.
Mwenyekiti anasumbua, anazingua, anazingua sana sana. Hapokei simu zangu kama afahamu umuhimu wa tarehe ya leo.
Jamani, shirikisheni, labda kuna kitu naweza kuwasaidia, japo hata kwa mawazo.
Unafahamu nini kuhusu mwenyekiti?
Usimuulize chochote mpuzi. Hana anachoweza kukusaidia huyo. Shida yangu mimi mwenyekiti, anasumbua sana yule mtu. Hataki kupokea simu zangu. Toka jana aliponiambia kwamba ana udhuru, yaani anapata dharura. Hapokei simu zangu, hapokei simu zangu, hapokei simu zangu.
Kumbe ndo hilo tu. Lakini si nilikwambia kuwa makini na mtu unayeshindana naye, inaweza ikawa akashachukuliwa hivyo.
Umejuaje?
Riziki, nahisi unaelewa ni jinsi gani mwanamke hujisikia pale anapomuona mwanamke mwenzake ana mazoea na mwanaume wake. Nakwambia hayo maneno kwa sababu nishawahi kuwa kwenye ndoa.
Sawa dada, nimekuelewa.
Una hakika. Mwasi. Hivi Farida bado anajifungia chumbani?
Ndiyo kaka, asubuhi alitoka kwa ajili ya kunywa chai, lakini baada ya hapo aliingia tena chumbani.
Kamwite.
Sawa.
Riziki, naomba ungane na mimi kwa ajili ya chakula.
Asante kaka, mimi niko vizuri. Nashukuru sana. Asante.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi, mbona unapenda kujifungia chumbani muda wote? Una tatizo gani? Mimi sipendi hiyo tabia. Sisi ndo ndugu zako. Kama kuna tatizo unaniambia. Natambua upo kwenye kipindi kigumu, lakini kwa sasa inabidi tufarijiane sisi kwa sisi kama ndugu. Au shamisi vigoma vyenu vya kule kisiwani. Huku hapo pia kuna madansa madansa naonaga wasanii. Yeah, at least umesmile. Napenda hiyo. So muda wote unakuwa na huzuni. Okay?
Zuu, tafadhali no, lete maji ya kunywa.
Uko sawa?
Una taarifa yote kuhusu Sam?
Vipi, umeota tena ndoto mbaya kumuhusu? Hapana, sina taarifa zozote kuhusiana na Sam, ila ulitoa wiki 2 na zinaisha kesho.
Tafadhali mpigie simu Sauda kesho aje.
Sawa, haina shida, ila ungepumzika nadhani, maana umemeza dawa.
Mimi niko vizuri, nenda tukapumzike.
Sawa.
Dada, mi nikajua jamani ushalala mpaka saa hizi hujalala.
Mdogo wangu, hivi unajua Samu ananichanganya sana.
Yaani siko sawa. Anavuruga sana akili yangu. Yaani najikuta muda wote namfikiria.
Dadangu, mimi nakuelewa sana, lakini hichi kipindi kitakuzuzua. Dadangu, acha kabisa kufikiria. Hivi unajua unafikiria sana wewe saa hizi, mimi najua ushalala, kumbe bado.
Kitu ambacho kinanichanganya zaidi ni kwa nini aje kuniona? Yaani ameshindwa kabisa kuja kuniona. Yaani huyu mwanaume hana mapenzi kabisa na mimi.
Jamani, sasa ni wewe umpokelee simu zake? Hivi dada, ungekuwa unapokea simu zake jamani, angeshindwa kukuja kukuona wewe? Upokee simu zake. Pokea simu zake, ukipokea atakuja, atakuona, mtaongea, mtamaliza.
Mdogo wangu, huyu Sam hana mapenzi kabisa na mimi. Kupiga tu simu haitoshi. Angekuwa na mapenzi na mimi basi angekuja kuniona.
Dada, shemeji anakupenda. Yaani anakupenda tena upendo wa dhati kabisa. Angekuwa hakupenda dada, asingekupigia simu kutwa, anashinda na kupigia simu. Wewe ndio upokee simu. Na hichi kipindi dada ni kipindi kigumu sana kwako, mimi nakwambia. Utajiumiza sana. Pokea simu ya mwenzio, muongee, muyamalize. Unajua mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Yaani sipendi hata kidogo. Unakumbuka ulivyokuwa unaniambia, mdogo wangu, sitaki ujifungie ndani. Mdogo wangu, sasa mpaka saa hizi saa ngapi? Saa 8, sijui naenda saa 9 hujalala. Mimi nikajua ushalala.
Sawa, nimekuelewa. Lakini wewe ulikuwa unazidi. Bora hata mimi.
Nakupenda dada yangu.
Nakupenda pia.
Mimi sitaki kuwa hivyo.
Sawa. Lala basi. Sasa, usisahau kuzima taa.
Aya.
Halima. Halima.
Shemeji, umetokea wapi ukiwa katika hali hiyo?
Halima, ndani kwangu hapalaliki. Yaani kila ukuta ni kama vile namuona mwasi. Naomba nipeleke alikoelekea mke wangu tafadhali.
Sawa, mimi nitakupeleka, lakini hatuwezi kwenda ukiwa katika hali hiyo shemeji. Inabidi uende nyumbani ukajiandae, upate maji, ukoge vizuri, ubadilishe nguo, kisha tuelekee huko alipo mkeo.
Lakini mimi basi ndo tunajifuta. Najifuta tu tunaondoka, haina shida.
Ha, shemeji, hivi?
Sinajifuta tu hapo kidogo.
Yaani kaoge kabisa, ubadilishe nguo, maana huko tunakoenda ni mjini.
Hey.
Michanga humu hivyo. Ona ndevu zote mchanga, tunaendaje hivi?
Eh.
He.
Kweli?
Kweli cha msingi wewe kajiandae. Kwa sababu mimi mwenyewe saizi natoka kwenye harakati zangu huko. Kwa nafika nyumbani nijiandae, na wewe kafanye maandalizi, kisha nipitie nyumbani na kupeleka.
Ah. Sawa. Dakika 2 tu nitakuwa tayari.
Sawa? Usichelewe lakini.
Sawa.
Nayataki amejaa tamaa akaponjwa na kewivu, ama sina bahati nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati, anaiwaza hali yangu mi nilipo, nipo fukweni, nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu
Kama
nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani.
Aya, oh, oh, ah, ah. Matatizo mwenzake matatizo, japo huambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata lini. Hata ukinong'oneza nitasahau.